Kutengeneza mipango ile ili wafike golini. Chanja mpira uzuri, William 1 2 3, atafanya nini? William bado hajaamua, anamtambuka mtu William! Ni William Solomon Tafsiye anaandika bao la kutangulia kwa vijana wa Ethiopia. Imemchukua dakika 11 tu hivi. William Solomon Tafsiye alitambuka msitu wa walinzi ule, akachekecha chekecha, akamtazama mlinda mlango wapi amekaa, akautambariza mpira wa chini chini ule uliotambaa mithili ya nyoka. Amekuwa akijaribu kupiga mara kadhaa, lakini inaonekana shida kidogo ule mpira kumalizikia, ama vipimo kwenda sawa bin sawia na vile ambavyo yeye analenga. Umenyang'anywa mpira tena, Ali ameutia kwenye neti ule mpira, ameweka kwenye kamba. Ali Suleiman Ibrahim amezengea zengea hivi mara kadhaa, ukamkuta ule mpira bila ya ajizi naye ama bila ya hiana, akatandika bakora kwa guu lake la kushoto, mpira ukaenda ukazama katika kamba. 1-1. Hapa ni 1-1. Jaribu kucheza na taratibu, vijana wanaondoka wa Ethiopia. Mohamed Musa chanja mpira moja mrefu ndani kule, namna gani hapa amefunika mkwaju wa penalty kwa maana ya maguu 12 ya mtu mzima, akiamini mpira umeguswa katika mkono ule. Penalty. Tony atazaa nini? Nasir amepoteza mkwaju wa penalty. Nahodha aliyepewa kitambaa cha usinga, lakini bado anaonekana mwamuzi wa akiba hapa. Kuna kashikashi pale, mwamuzi msaidizi, kwamba mlinda mlango alisogea wakati pigo la penalty linakwenda kupigwa, italazimika penalty kurejewa. Naam, ndio kwa tafsiri ya mwamuzi msaidizi, mlinda mlango aliondoka kwenye mstari ule, yeye alikwenda akavuka kwenye goal line. 1 2 3, Ahmed ya kwenye kamba, amempeleka kule kule ambapo alimpeleka mara ya kwanza, akautia kwenye kamba ule mpira. Abubakar Ahmed Nasir anaandika bao la pili kwa Ethiopia. Penalty ambayo ilikuwa ina nguvu kweli kweli, ikamshinda mlinda mlango licha ya kwamba aling'amua wapi mpigaji anapeleka ule mkojo penalty, lakini wapi aliruka akaruka na tena Ethiopia. Ali Suleiman ingiza ndani kule, 2-2. Sasa amelipa Ali Suleiman Ibrahim, amemlipa nahodha ambaye naye anavaa jezi nambari 10, ana level scoreboard. Hapa ni 2-2. Hiyo hapo ambao utaichora mwenyewe utaiona. William Ali Mohamed ametia kwenye kamba bao la pili katika mchezo wa leo, lakini ni bao la tatu kwa upande wa Ethiopia. Mashabiki wanaamka kwa furaha hapa. Abubakar Ahmed Nasir ni bao lake la pili katika mchezo wa leo, Ni bao lake la pili katika mchezo wa ufunguzi wa leo, lakini ni bao la tatu kwa Ethiopia. Wanaendelea kuwaduaza Eritrea ambao wanaokota kwenye kamba mpira wa tatu ambao umejaa. Ilikutenga ule mpira sasa, hapandisha ndani huku, bado hajawekwa chini hapa. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi atasema nini? Amejisachi kwanza mfukoni, akaenda akamwonyesha kadi ya njano mlinzi ule, na bila shaka ataweka yale maguu 12 ya mtu mzima. Anaitwa Ali Selemani Ibrahim, amepachika magoli mawili katika mchezo huu wa leo. Atu Ali atafanya nini? Ali Seleman Ibrahim, panenka moja matata kweli kweli. Yani mlinda mlango unauona ule mpira unakwenda kukaa katika kamba, lakini ndio utafanyaje tena? Ndio utafanyaje? Wanakwenda kuwauliza mlikuwa mnasikiaje? Kwani nyinyi mlikuwa mnasikiaje huko? Anamwambia pangusa daluga hiyo baba. Amepiga bao la tatu Ali Selemani Ibrahim. Aliomba kweli kweli ile penalty, na pengine asingepewa angekuwa kwenye huzuni kubwa mno.